Kwa sababu na nyie mliamua. Sisi tukisema kwenye vyombo vya habari kwa wananchi, na nyie mnaenda kusema kwa waumini kwa zoezi hili la muhimu, kila mtu ajitokeze. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, katika mkoa wetu wa Dodoma walijitokeza watu wengi sana kuhesabiwa. Na hivi karibuni tunategemea kupokea matokeo ya sensa, ambapo Mheshimiwa Rais wetu atazindua rasmi taarifa ya sensa. Naamini tutapata taarifa sahihi mkoa wa Dodoma, lakini kazi ile itatokana na nyie pia, mchango wenu mkubwa wa kukumbusha Watanzania umuhimu wa kuhesabiwa. Pamoja na mambo mengine ambayo nimeyasikia hapa kuwa mmekuwa mkishiriki shughuli za mwenge na mambo mengine ya kitaifa, mnafanya kazi nzuri. Lakini nitoe shukrani pia kwa mheshimiwa kwa tuzo. Leo mmetuambia mna mambo mawili ya kuombea nchi ambayo mmefanya, na sisi tumesikia na tumeona na tumeshiriki kwenye maombi haya, ambapo tumesikia mkiombea taifa, tumesikia mkiombea Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa nchi hii. Nitoe shukrani kwa niaba ya serikali. Kumbe sisi tukijana tumetoka asubuhi, tumesafiri, tumerudi salama, tumetoa maelekezo, tumefanya nini, wananchi wametuelewa, ni kwa sababu mnafanya maombi kwa nchi yetu. Niwashukuru kuwa Dodoma tumebahatika kuwa wenyeji wa shughuli hii leo, ambayo naamini mbele ya Mwenyezi Mungu itatupa ushindi mkubwa. Lakini nishukuru sana pia kwa azma hii ambayo mnayo, tutaifanya baada ya hapa kutoa tuzo, na kama mlivyosema kwenye risala, mnategemea kutoa tuzo kwa kiongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa mpendwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tuzo ambayo inampongeza kwa ajili ya kulinda amani. Nimefurahi sana kwa sababu kwa kweli anastahili hiyo tuzo. Mwelekeo wa rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni katika kujenga taifa lenye amani, lenye mshikamano, lenye utaifa, lenye umoja. Ametutaka Watanzania tushirikiane. Ametutaka Watanzania tunaposhughulikia mambo ya kitaifa, tunaposhughulikia mambo ya maendeleo na mambo ya uchumi na mambo mengine yote, tuwe na mwelekeo mmoja. Ametuelekeza tupendane. Ametuelekeza Watanzania tushikamane. Ametuelekeza Watanzania tuelimishane, tushauriane, lakini tuwe pamoja kwenye kila jambo. Na kama tumewahi kusikia viongozi wa kukemea mafarakano, ni kiongozi wa serikali ya awamu ya sita. Wakati wote ametuambia tunapokuwa kwenye mambo yetu ya kitaifa tusimame kama Watanzania bila kujali dini zetu, bila kujali siasa zetu, bila kujali makabila yetu na bila kujali ukanda na jambo jingine lolote, tutoke kwa lugha moja kama Watanzania. Hili ni jambo la ushindi mkubwa kama tutalifuata na kama tutafuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Ametamani, nimeona hapa kwenye risala, lakini pia katibu mkuu amelisema na mwenyekiti wetu amelisema, watu wengi wanapenda kulaumu. Na mimi nimekutana na watu wakiwa wanalaumu wengi, si mitandaoni.